Mshambuliaji wa Fulham Aleksandar Mitrovic ameripotiwa kuwaambia ndugu zake kwamba hatoichezea klabu hiyo tena baada ya kuamini kuwa Fulham wamezuia uhamisho wake wa kwenda klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Fulham wamekataa ofa mbili kutoka Al Hilal kwa ajili ya Mitrovic, ikiwepo ofa ya pauni milioni 35 ambayo ilikataliwa wiki iliyopita, huku wao wakidai kuwa mshambuliaji huyo wa Serbia ambaye ana umri wa miaka 28 ana thamani ya pauni ya milioni 52. Hata hivyo, Fulham wameendelea kuonyesha msimamo mkali wa kutotaka kumpoteza mshambuliaji huyo aliyepachika mabao 15 kwenye michuano yote msimu uliopita. Jambo hilo limemkasirisha Mitrovic ambaye aliwataarifu ndugu zake kwamba hatoichezea klabu hiyo tena. Awali ilipotia kwamba Mitrovic hakutaka kurejea kikosini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, lakini baada ya mazungumzo, Fulham wamefanikiwa kumshawishi kurejea kikosini na Mitrovic ataungana na wachezaji wenzake kuelekea Marekani kwa ajili ya maandalizi. Hata hivyo, wakala wa mshambuliaji huyo Pini Zahavi amewaambia Fulham washushe bei ili mteja wake aweze kufanikisha kujiunga na Al Hilal ambao wanadaiwa kumpa ofa ya kuongeza mshahara wake mara tatu ya ule wa pauni 120,000 ambao wanapokea ndani ya Fulham. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOB, yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Cheers for now.